Wananchi, tafakarini mambo mtakayoambiwa na Chadema kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Awe Tundu Lissu, awe Mbowe, viongozi wote wa Chadema na vyama vingine vya upinzani, wananchi tafakarini sana namna ya kufikiria na kujadili kauli za viongozi wa Chadema, Tundu Lissu na Freeman Mbowe. Kuna mawili, mnaweza mkaingia kwenye shida kwa kugombana wenyewe kwa wenyewe, alafu wao familia zao ziko Marekani. Tundu Lissu, watoto wa Tundu Lissu wote ni raia wa Marekani. Tundu Lissu yeye ni raia wa Tanzania, lakini familia yake ni raia wa Marekani. Mimi nadhani tujaribu kushindana tu kwa hoja. Tundu Lissu kama mwanasiasa mkongwe, Freeman Mbowe kama mwanasiasa mkongwe, tunapokuwa tunajadili mustakabali wa taifa letu, tujadiliane kwa hoja, kwa majadiliano, na tupunguze kugonganisha wananchi, kuwafanya wananchi wajione kwamba wao hawana haki ndani ya taifa lao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sasa Tundu Lissu lazima atafakari. Huko Uingereza huko kuna mtoto aliwahi kupotea, alipotea mwaka 2000 kama sikosei na 11. Niliwahi kuzungumza huko nyuma. Huko Uingereza huko ambako The Guardian wameandika taarifa za kuhusu shambulio lake na namna mwenendo mzima ulivyokwenda. Mpaka leo huko Uingereza huyo mtoto hajapatikana. Miaka 2011 alipotea, alitekwa, mpaka leo hajapatikana. Na hapo ni Uingereza. Kuna Scotland Yard pale. Kwa hiyo wakati mwingine Watanzania pia lazima mtafakari. Sisi ni taifa ambalo tuna misingi yetu, tuna utamaduni wetu, tuna miiko yetu. Sasa wakati mwingine Tundu Lissu na wapinzani ukiwaona wanaongea, utadhani kwamba nchi hii hakuna hata moja jema ambalo serikali imefanya. Yaani wakiwa wanaongea utadhani kwamba Tanzania tangu tupate uhuru mwaka 1961 chini ya baba wa taifa na viongozi waliofuata hakuna jema hata moja ambalo liliwahi kufanyika kwa mtazamo wa Tundu Lissu na wapinzani. Sio kweli. Kitendo cha Tundu Lissu kuongea tu, hiyo ni moja ya maendeleo, kwa sababu anaongea kwa uhuru, anatukana, wakati mwingine anadhalilisha viongozi, wamemwacha. Mimi sidhani kama kuna tatizo. Yapo ukienda kwenye barabara, ukienda kwenye usafiri wa anga, ukienda kwenye usafiri wa kawaida, ukienda kwenye vyakula, ukienda kwenye umeme, ukienda si kwenye maji, yako mambo mazuri ambayo serikali imefanya. Lazima tuwe wa kweli. Yako mazuri ambayo serikali imeyafanya. Leo hii Tundu Lissu anaweza kutoka hapa Dar es Salaam, hapa Arusha tuda kwa ndege hizo hizo ndege ambazo alikuwa anatukana kwamba serikali inanunua ndege, lakini leo Tundu Lissu anapanda. Chadema walikuwa wanatukana, yeye mnajenga maendeleo ya vitu baada ya kujenga maendeleo ya watu. Leo ukienda pale Kijazi pale wanajipiga selfie wao na familia zao, wanapita juu kama ambavyo wakiwa Ulaya tu wanajipiga selfie. Oh, si kwa nini? Mmefanya 1 2 3. Nchi kama nchi yako mema ambayo imefanya. Mapungufu yapo, hata Marekani yako mapungufu, Uingereza yako mapungufu, na mataifa yote duniani hapa yako mapungufu. Sasa huwezi kusema kwamba Tanzania sisi sio kisiwa, sisi sio malaika. Mapungufu yapo, lakini hayo mapungufu yasituchukulie kwamba tugawanyike ama tutengane ama tuingie kwenye vurugu ama kwenye vita. Hapana, hapana. Sisi wanaharakati ambao tumeshushwa na Mwenyezi Mungu kuambia ukweli wa Tanzania kwamba yako mema ambayo serikali imefanya pamoja na mapungufu yaliyopo, na lazima tuyaheshimu. Ukienda kwenye elimu, wakati wa baba wa taifa tulikuwa karibu watu milioni 9 tu wakati tunapata uhuru pale.
Na wasomi walikuwa wazidi watatu. Leo tuna wasomi mamilioni. Tuko zaidi ya milioni 64. Karibu milioni 63 kwenda huko juu. Utalinganishaje wakati wa baba wa taifa na wakati wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan? Unapokuwa unajadili problems, angalia kwamba tulikuwa na shida gani miaka 20 iliyopita na sasa tuna shida gani, tulikuwa na maendeleo gani miaka 30 iliyopita na leo tuna maendeleo gani? Sasa wapinzani wao wanaangalia mabaya tu, wanaangalia mapungufu tu, hawazungumzii mambo mema. Na jambo kubwa jema ambalo serikali imefanya ni pamoja na amani, kwamba Tundu Lissu sasa anakwenda miaka 60, amani hiyo. Mbowe anakwenda karibu miaka 65, 67, 70 huko, amani leo yuko salama tu. Yaani maandamano yasiwe kama ndio sasa tatizo kwamba umekwenda umeandamana. Polisi walichofanya walikataza maandamano. Chadema hawakukubali, wananchi wakakubali, viongozi wao wakajitokeza pale kina Mbowe, wakaonekana wako wenyewe tu. Mimi nadhani maandamano pamoja na kwamba ni haki ya katiba, lakini pia kutii sheria ni jambo moja na kukaidi sheria ni jambo lingine. Katiba hiyo hiyo inaruhusu maandamano, lakini katiba hiyo hiyo imesema vyombo vya dola vina nafasi yake, aidha kushauri ama vikiona kuna jambo hatarishi mbele. Kama hakuna jambo hatarishi mbele, vinaruhusu. Chadema wamefanya maandamano sana, polisi walikuwa wanawasindikiza maandamano mengi tu chini ya utawala huu wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini polisi hao wao wanawashauri Chadema, kwa hapa tunaona kwamba kuna jambo ambalo sio zuri, kwa hiyo acheni, labda tuangalie baadaye. Wanalazimisha. Mwananchi lazima uelewe, wanasema maandamano yako ndani ya katiba, lakini vyombo vyetu vya ulinzi na usalama pia viko ndani ya katiba, na vyombo vyetu ndivyo ambavyo vinaweza vikasema hapa ni sawa, hapa si sawa, kwa sababu wao wanaona. Hasa Tundu Lissu yeye anaongea kufanya propaganda za kwamba serikali, serikali na hichi na hichi. Hapana. Tumetoka watu milioni 9 wakati tunapata uhuru, leo tuko watu milioni 64 karibu. Ukiangalia idadi ya polisi wetu, idadi ya vyombo vyetu vya dola kwa maana ya maaskari waliopo pale bado ni ndogo pia, lakini pamoja na uchache wao wanafanya kazi kubwa. Hawalali ili Mbowe na Tundu Lissu wawe salama, hawalali ili Kigaila na John Heche wawe salama, hawalali askari wetu hawa ili Maranja Martin Masese na John Mnyika na John Pambalu na Benson Kigaila na wake zao wawe salama. Si kweli kwamba maaskari wetu wanafanya mabaya tu, hapana bana. Ifike kipindi lazima tu appreciate wanachokifanya askari wetu, majeshi yetu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Ipo kazi kubwa na nzuri inafanya, na kimataifa yanaheshimika, na hata ndani hapa wanaheshimika. Lazima tufikie kipindi tupende vya kwetu. Na Chadema hawa hawa wakichukua nchi hawana uwezo wa kufukuza majeshi yote. Majeshi yao yatakuwa ni haya haya, ingawa mambo ya kuchukua nchi mimi huwa siyaoni, labda miaka 200 ijayo. Lakini Chadema kuchukua nchi sidhani kama inawezekana. Haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo mimi ninachoshauri ni kwamba ifikie kipindi vyama vyetu vya upinzani vi appreciate uzuri wa majeshi yetu ya ulinzi na usalama, kwamba yanafanya kazi nzuri kutoka mwaka 61 mpaka leo, yako mema mengi wamefanya, na nchi za nje wana appreciate ubora wa majeshi yetu. Tundu Lissu lazima akubali kwamba makosa yapo, hata yeye mwenyewe ana mapungufu kama binadamu. Kwa hiyo ndugu wananchi, tafakarini mambo mtakayoambiwa na Chadema kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Awe Tundu Lissu, awe Mbowe, viongozi wote wa Chadema na vyama vingine vya upinzani, wananchi tafakarini sana Namna ya kufikiria na kujadili kauli za viongozi wa Chadema, Tundu Lissu na Freeman Mbowe. Kuna mawili. Mnaweza mkaingia kwenye shida kwa kugombana wenyewe kwa wenyewe, alafu wao familia zao ziko Marekani. Tundu Lissu, watoto wa Tundu Lissu wote ni raia wa Marekani. Tundu Lissu yeye ni raia wa Tanzania, lakini familia yake ni raia wa Marekani. Mimi nadhani tujaribu kushindana tu kwa hoja. Tundu Lissu kama mwanasiasa mkongwe, Freeman Mbowe kama mwanasiasa mkongwe, tunapokuwa tunajadili mustakabali wa taifa letu, tujadiliane kwa hoja, kwa majadiliano, na tupunguze kugonganisha wananchi, kuwafanya wananchi wajione kwamba wao hawana haki ndani ya taifa lao.
Usisahau kusubscribe, kulike.